Sasa nitakuonyesha student portal. Haya, wanafunzi na wazazi, hiki ni kipengele ambacho ni very important. Tunafahamu sisi pia kama binadamu kama nyinyi, wakati mwingine tunaweza tukaghafilika. Kwa swala la process mwanafunzi kwenda nje ni la ushirikiano, ni sisi wote. Sasa mwanafunzi wako, mwanao ama kijana mwenyewe, unaingia kwenye globaleducationlink.com, halafu unakwenda kwenye website, kuna kitu kinaitwa student portal. Student portal ni faili lako hili ulilonalo sasa hivi, lakini haliko kwenye hard copy, liko kwenye soft copy kwenye system. Ukifungua kwenye GEL student portal, kila mwanafunzi anatakiwa awe na username na password yake ambayo tunakupatia. Swali la kwanza la mimi na wewe, nenda kwenye fomu inaitwa reconciliation. Hebu ichukue hii fomu yenye mahesabu hesabu. Chukua hii fomu yenye hesabu hesabu. Ukiangalia hivi unaona imeandikwa juu accounts reconciliation, ili nimalizie pale kwenye portal. Kila mmoja anayo. Kabla hujaanza na reconciliation, chini ya karatasi ya reconciliation, kwa sababu una kalamu, naomba tu mimi nifahamu, je, umeshawahi kupewa portal na username ama username na password za portal? Kama hakuna, we weka pale star alafu andika portal, weka dash no, mimi sijapewa. Hakikisha mwanao portal anaweza kufungua, ana password, ana username. Portal ya mwanafunzi inaonyesha details zake. Ninachokuomba, fungua, jiridhishe, hata kama sio sasa hivi. Ukikaa nyumbani jiridhishe hizi taarifa tulizoziandika hapa ni sahihi, kwa sababu in case of any emergency mimi nitadeal na portal. Naomba taarifa zitakazokuwa kwenye portal, jiridhishe jina lako kama liko sawasawa, jiridhishe namba yako ya simu kama iko sawasawa, jiridhishe kama email address yako iko sawasawa, jiridhishe marital status yako kama iko sawasawa, unatokea kwenye mtaa gani ama kwenye wilaya gani, anatokea Nyamagana na staff wake ni nani. Unakwenda list of processing document, kuna swala la NIDA, passport number, jiridhishe kama passport number ipo, lakini pia na passport yenyewe tayari tumekwisha iupload kwenye system. Haya, nenda kwenye NOC. Ndugu zangu wazazi na wanafunzi, mwanafunzi akienda nje kwa mujibu wa TCU anatakiwa kuwa na kibali cha no objection certificate, kama hicho chuo kinatambulika na kama amekidhi vigezo vya kusoma kozi hiyo, jiridhishe kama kipo. Lakini jambo jingine, hii ni no objection certificate, ni jukumu ambalo mwanafunzi anatakiwa kulifanya. Lakini kuna police clearance. Wanafunzi kabla hawajasafiri, kuweni na vibali vya polisi. Ni sisi tunasimamia katika kuwaelekeza wanafunzi, lakini ni jukumu la mwanafunzi kwenda kufanya fingerprint kule. Contract, wazazi na wanafunzi jiridhisheni kama mkataba upo. Yaani ikiwa umeshalipa pesa yako Global, jiridhishe kama umepewa mkataba na umeusaini mkataba na Global imeusaini na imekurudishia. Mkataba unaonyesha majukumu ya Global na majukumu ya mzazi na majukumu ya mwanafunzi. Lakini ukishalipia tu, hakikisha umejiridhisha unayo contract. Lakini katika contract, naomba jiridhishe contract, jiridhishe juu ya nchi unaokwenda kusoma, chuo unachokwenda kusoma. Usije ukajikuta ulisema naomba nikasome Shenyang Aerospace University, alafu admission imeandikwa Ningbo University. Ni lazima tuwe na proper communication. Kwa nini Ningbo? Ni lazima tuwe na proper communication na mzazi. Huyu mtoto anaenda kusoma business administration, mbona umenipatia international trade with economics? Haiwezekani. Kwa hiyo naomba ujiridhishe. Nimekuwekea mpaka fomu ya chuo unachokwenda huko. Kama hicho chuo hutaki, njoo tukae tena tuongee, tukubaliane. Tukikubaliana, sisi tunataka kutengeneza mahusiano mema na wewe. Haya, mwanafunzi anaenda Bachelor of Law, sawa, katika chuo fulani, labda Nottingham Trent, unaiona huko.
Lakini mwanao siku akiondoka, hao watoto nao waga kuna wakati mwingine wana vitu vyao kichwani. Yeye anaenda kusoma ile unaotaka wewe akuridhishe. Ukishalipa na akawa na visa, akifika kule anabadilisha ile anaotaka yeye. Kumbuka inakuwa haina kibali cha TCU. Alafu mwishoni bahati mbaya amemaliza, mzazi anakuja anasema, mbona mimi nililipia engineering, mwanangu ameenda kusomaje business administration? Mimi nitakuwa na kuonyesha kule kwenye poto, mimi nilikubaliana na wewe hiki. Ikiwa mtoto ameenda kuchange mwenyewe kwa utaratibu wake, ana sign declaration form kwamba yeye ameamua kuchange kwa mtazamo wake, lakini sio kwa sababu sisi tumemwelekeza. Na ikiwa mwanafunzi unataka kuchange kozi na uko chuoni, unaruhusiwa, lakini kibali cha TCU hicho ulichopewa kwa kozi hiyo sio ndio kitakachofaa kwenye hiyo kozi nyingine. Tupigie tena tukutafutie kibali kingine ili baadaye isije kuwa na changamoto. Lakini Global tunachokifanya ni kuwaonyesha form zilizopo kwenye poto. Sasa kwenye upande wa poto utaona lini kozi hiyo inaanza, utaona kwenye admission. Wako wazazi, unamwambia mzazi lipia tiketi mwanafunzi aende. Mzazi anakuambia hivi hawezi kuondoka na bachi ya mwisho. Sasa wewe unasubiri bachi ya mwisho ipi? Wakati admission imeshasema masomo ya mwanao yanaanza tarehe 3 Septemba, na kuambia tumuondoe mwanao tarehe 6 Septemba. Hata kama amechelewa au amechelewa for one week, unaniomba mwanao aondoke tarehe 20 mwezi Oktoba. Sasa yani hapa unataka tufanye nini? It's fine. Wewe kama mzazi mimi nitakuombea kibali, lakini huyu mtoto akifika tarehe 20 Septemba, tarehe 25 anapigwa mtihani wa kwanza. Anaanza kufeli on arrival. Alafu baadaye tena unamlalamikia. Wewe mbona umefeli? Alifeli kwa sababu na wewe ulikuwa unataka kukaa naye nyumbani muda mrefu. Opo. Kitu kidogo tulicho kiobserve, wako wanafunzi birth certificate ndio inaoleta passport jina, ila matokeo ya O level na A level yako tofauti na jina la kwenye passport. Hii ipo sana kwenye majina yetu sisi wa Afrika huku. Ninakuomba ujiridhishe, kwa sababu cheti chako cha chuo kikuu kitazingatia immigration registration process, passport jina. Sasa unakuta cheti cha chuo kikuu kina jina jingine, afu cheti cha A level kina jina jingine, cheti cha O level kina jina jingine, birth certificate ina jina la passport. Naomba kabla hujaondoka jiridhishe ili tufanye changes. Hebu angalia passport yako na cheti chako cha form 6 ama cha form 4. Kama majina ni tofauti, na kuhakikishia cheti chako cha chuo kikuu kitakuwa ni sawasawa na jina la passport. Haya, sasa ukifika kwenye poto, kwa mfano kama labda ni JW202, hii ni visa letter. Utaona visa letter kama ipo na utaona information zote za huyo mwanafunzi kama zipo. Hebu naomba unipeleke kwenye requirement, kwenye document verification, nataka kuziona kule. Wazazi, ukienda kwenye sehemu kimeandikwa document, una uwezo wa kuangalia education document zote tulizozi upload, background ya huyo mwanafunzi, alisoma wapi O level yake ama A level, kasoma Geita Adventist, O level yake kasoma Geita Adventist, haya sijui nini kasoma hiki, clearance document, sponsorship letter ya mzazi ile mnaoletaga kwa ajili ya ubalozini, sponsorship ID ya mzazi, benki statement, medical checkup, zote hizi document zinakuwa zipo ndani ya mfumo. Naomba ikiwa kuna changamoto mzazi, ikiwa kuna challenge, kuna kitu kinaitwa chat box kama WhatsApp vile, kuliko uje kwenye magrupu na kuanza kuvutana. Kumbuka sisi kama management tunatamani tu communicate na wewe in a very professional way. Unaweza ukamtumia staff message ama ukampigia simu, lakini ukihitaji mawasiliano njoo tu kwenye chat box hapa. Ukiwa tu hapa kwenye picha yako, hapa ni chat box, hapa chini pameandikwa new conversation. Maana yake tuna chati kama ilivyo kwenye WhatsApp. Ukiwa una changamoto, category sasa ya changamoto, labda una changamoto kuhusiana na account, ukiclick account una submit, wewe unafikiri changamoto yako ni nini? Ikiwa ni kuhusiana labda na swala, unaona kwa mfano hapo category account, Your mobile number sijui nini, na unasema labda akaunti zangu haziko sawasawa. Haya, unaelezea hapo information hizo za hiyo akaunti ambayo wewe unafikiri ilitakiwa iwe sawasawa, na mpaka unaweza ukaruhusiwa sehemu ya kuattach ili tuweze kudeal na specific challenge yako. Ninaogopa sana tunapokuwa tunafanya kazi na watu wengi, unakuta huyu mmoja ameenda Chandigarh, iko India, huyu mwingine ameenda Shenyang, iko China, mwingine yuko Near East, Cyprus, halafu wote wanataka kuleta changamoto kwa wakati mmoja. Haiwezekani. The easiest way, submit ile ya kwako. Kuna sehemu una changamoto ya administration, una changamoto ya admission, unataka kubadilisha kozi, una changamoto ya certificate yako ya NECTA, una changamoto ya document ya JW22 haijaja ya visa kutoka China, una changamoto na marketing staff wako, yani staff kakuzingua huko, alafu kila ukimwomba namba ya mkurugenzi yani ndio hakupi vile vile. Mfumo huu hapa unasema mimi staff nikimpigia simu hapokei huyu, na nikituma meseji zangu hajibu, anajibu after 3 days. Si sawa, siko official. Ili tudeal na huyo staff very official, kwamba sasa wewe mzazi amekuamini wewe ndio msaidie, halafu kila akikupigia simu hupokei, kila anapokutumia message hujibu. This is unfair. Unatengeneza frustration kwenye hiyo familia. Labda una tatizo la no objection certificate, una tatizo labda, jamani, chochote ambacho una tatizo nacho unaweza kusubmit kwenye mfumo. Haya, kwa mfano kuna wazazi hapa, kuna kuinvite your friend. Kuna wazazi huwa wana very good referral, very nice. Kuna wanafunzi hu invite marafiki zao, bwana wewe uko wapi? Niko huku. Mbona mimi nishapata admission na nimeshapata visa naondoka. Sasa na mimi ninawezekana kuondoka. Kuna mwanafunzi nakumbuka, nadhani just this year amerefer wanafunzi wenzake almost wanne watano. Huyu mwanafunzi huwezi kumchukulia tu kawaida, anarefer wenzake, si ndio? Haina maana tunamlipa, lakini ziko gharama zinaweza kuwa exempted. Wakati mwingine anaenda kwenye accommodation ambayo ni expensive. Kama mimi nina uwezo wa kuongea na chuo na kumwambia mpatie huyo accommodation mu exempt dola 1,000. Kwa hiyo ukitaka kuinvite mwanafunzi unamuinvite rafiki yako, unaweka hapa new students, una key. Inawezekana hata umefika shule, list yako inaonekana ina mwanafunzi mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, unaandika humo information zote zinazomhusu mwanafunzi. Then tukiangalia mwanafunzi aliyerefer wanafunzi global na tunaona una wanafunzi wengi, mi sidhani kwa ukweli kama tu ndo na sisi tutakuchukulia hivyo hivyo. Hapana, ni lazima turudishe asante kwako, lakini inawezekana ikawa in different way. Umepewa scholarship ya asilimia 50, hebu chuoni muongezeni huyu ifike 70, ifike 60, kwa sababu pia ana good reference ya kwetu. Sitamani useme mimi waga nawapelekea wanafunzi, wako wapi? Sasa mimi nawaangalia huko kwenye system hawapo. Kwa hiyo kama wapo, unawasubmit marafiki zako hapo. Ama kama ni mzazi anaona mimi siwezi kujaza, ukimpigia staff simu unamwambia staff, nenda pale kwenye ile ku invite rafiki yangu, hebu ingiza hizi taarifa, mimi ndo nimekupa, afu wasiliana na huyu mzazi. Tuna uwezo wa kukeep document na details za wazazi time to time. Sasa kwenye university huwa kuna maswali yanakuja hivi, timetable ya shule iko wapi? Na iupload pale. Yaani timetable ya shule ya mwaka mzima utaiona kwenye portal yako. Lini mwanafunzi atafunga shule utaiona pale. Kama kuna notes yoyote ya chuo utaiona pia huku kwenye portal. Inamfanya mzazi aweze kuelewa pia nini kinaendelea chuoni. Lakini hata kama kuna matukio mbalimbali ya chuo utayaona kwenye portal, tumeya update.